Mtazamaji, wanasema kwamba urembo wa uso ni dhahabu, ila wa moyo ni fedha. Waswahili wakatanabai. Na katika ulimwengu wa sasa mitindo ya urembo imekuwa ni sehemu muhimu kwa binadamu ambaye yupo mbioni kushindana na alichoumba Mola. Lakini wengi wamejitahidi kufikia viwango vya urembo vilivyoidhinishwa na jamii, wakiwa na matumaini ya kujiamini zaidi na hata kuvutia wengi. Gharama, mtazamaji, tumeziona zimekuwepo katika safari hii ya urembo, na hata kunao tuliowazika hivi majuzi kwa kusaka urembo uliowaendea ndivyo sivyo. Je, matarajio ya jamii yamemsukuma mwanamke kujiona hafai bila miongezo ya makalio, kuchibua ngozi na hata kupoteza umbile wa Kiafrika aliyozaliwa nao? Na je, kama kweli yote haya yatamfaa kwa mahaba, basi mbona idadi ya walio single inazidi kushamiri? Gumzo la Sato hii leo linaangazia nyongeza ya urembo. Swali ambalo tumekuuliza katika mitandao yetu ya kijamii ni je, kuongeza urembo kuna madhara gani? Je, kuongeza urembo kuna madhara gani? Mtazamaji wangu, zungumza nami @NTVKenya, @MwakaFrida, hashtag ikiwa ni Gumzo la Sato. Jamani, tumerudi kwa mpigo alafu mnasinzia sinzia studioni.
Aya, anza tena, anza tena.
Tumerudi ndani ya Gumzo la Sato.
La Sato.
Ehe, mambo ndio kama hayo. Karibu sana nyanya.
Asante.
Wajua wengi wamesema kwamba hawataki tukuite nyanya, wanasema sasa majenzi wamejitokeza, wanataka kusikia ni Bikadzo ama shangazi.
Bibi ama shangazi, shangazi lolote.
Ehe, unaanguka nayo.
Mi naanguka nayo.
Basi mtazamaji wetu, Bikadzo tuko naye studioni kila siku ndani ya Gumzo la Sato. Kumbuka kwamba hiki ni kipindi chetu cha pili baada ya kuzindua tena rasmi. Kama unavyoona mazingira yamekuwa ni tofauti. Hivi vitenge sasa si vya Kenya, hivi vimetoka Nigeria. Mwelekezi wetu Jackson alipanda ndege akatua kule Nigeria akatafuta vitenge. Nyanya, hivi uteo vinatoka wapi uteo?
Uteo huu uteo ni kwa Babu Athumani Mombasa.
Babu Athmani Mombasa. Ehe, alafu pia unaona sasa tuko na jamvi la mkeka.
Pamoja na jamvi lake.
Mpaka pia meza imechongwa ikachongeka. Kwa hivyo Bikadzo ni mshauri nasaha, tuko naye siku zote ndani ya Gumzo la Sato. Leo jamani mtazamaji, hatuna pacha wangu kwa sababu yupo katika nchi ya Thailand ama Thailand. Ataungana nasi pia atujuze kule wanathai wanasemaje. Lakini pia studioni tuko naye Miss Omut. Karibu sana studioni.
Asante.
Unapendeza. Sijui usimame kidogo wakuone.
Thank you.
Simama tu, Ehe, ndo waelewe leo tunazungumzia nini.
Nini? Mhm.
Asante sana mama. Haya, Miss Omut, tunazungumzia swala la urembo, urembo wa kuongeza.
Haya. Yes. Aha. Aha.
Sasa duru zinaarifu kwamba wewe uliongeza urembo wa makalio, ukatoa mafuta kwenye tumbo.
Mm.
Mimi naona yani ulikuwa hivi, ulikuwa mnene, ilianza anzaje mama?
Haya, so nilifanya kitu ambacho inaitwa liposuction, kutoa mafuta kwa tumbo na mgongo, unaongeza kwenye unataka. Unaweza ongeza kwa hips, huku nyuma, ama unaweza correct mapaja, miguu, vile unataka. So mi tulieka huku na huku, na ni kitu nimekuwa nafikiria kwa muda sasa, na pia nilikuwa like naweza kaa hivi, naweza nikivaa nguo fulani naweza kaa hivi, so nikaamua nifanye.
Tatizo hasa lilikuwa ni nini? Ni kwamba ulikuwa unajihisi kwamba wewe ni mnene, ama ni hilo swala tu la nguo, ama pia ulikuwa na mchumba ambaye anakusukuma anakuambia baby, mimi nataka wanasema figure 8, kiuno cha nyigu kama kengele yangu.
Hakuna tatizo lolote lilikuwa. Ni kitu ni very unique hii procedure iko very unique. Ni kitu yenye nilikuwa ni kitu nimekuwa nafikiria for a very long time, but hakuna shida lolote lilikuwa. Nilitaka tu kuongeza chenye nilikuwa nayo niendelee kama perfect.
Miss Omut, mimi na unajua ndani ya Gumzo la Sato lazima tuingie ndani ndani ndani, na kuna mambo ambayo hutuambii.
Okay. Ehe.
Binadamu tu huwezi ukakaa hivi ukasema basi nguo initoshi vizuri, ngoja niende nifanyiwe lipo. Tupatie ndio wewe ufike mahali ambapo unaona jamani, mimi nahitaji kiuno cha nyigu. Ni kipi haswa kilikupa msukumo? Kuna kitu hutuambii na nyanya atakusuta.
Hapana. Yani sawa, wacha sasa niwaambie. Niliona nikivaa, kuna nguo fulani nilikuwa nayo specific dress. Nilikuwa naona hii nguo nikivaa hivi hainishiki vizuri huku nyuma. Tangu kitambo, like maybe one year ago. Nikasema what if nikikaa hivi inaweza nitoa hivi venye nataka.
So nikasema hii tumbo vile iko hivi hapa kubwa, Lakini si sana, tuseme kasa hii nimereduce na 9 inches from 33 to 26 hapo.
Tumbo ilikuwa kubwa.
Nikasema nikitoa hii mafuta hapa niweke certain place itakaa venye nataka. So kulikuwa na shida mafuta hapa kidogo, kwa mgongo kidogo, nikasema haya basi, wacha niende nijaribu kuitoa.
Haukuogopa kwa sababu kuna mengi ambayo yanatokea. Kuna wengine wanajitosa pale, wanatoka na vidonda, wengine wanaaga dunia. Kama juzi pia tulimwona Lucy Wamboi alipoaga dunia. Wewe kwako ni ujasiri upi ambao ulikuwa nao?
Haya, mara ya kwanza niliogopa. Hiyo ilikuwa 4 months before nifikirie kufanya procedure, na nilifanya a lot of research. Niliangalia, nikaenda kwa YouTube, unaona watu wamefanya, unafuata the journey, kila kitu. So nikafika a certain facility kwenye nilifanyia. I did my research hapa Kenya tu Nairobi.
Hapa Kenya.
Nika research vizuri, najua marafiki zangu kadhaa wamefanya na hapo, najua watu wenye wamefanya na hapo, nikasema haya basi, acha nijaribu. Lakini uoga ilikuwa hapo. Siku za kwanza haikukua, hadi siku yenyewe ya kufanya surgery ndio nilijua we hapa kuna uoga nyingi sana.
Kabla tujazungumza na nyanya, hebu tupatie sasa ile picha kabisa. Yaani huwa iko vipi vipi? Yani sielewi mbona mimi.
Aya, nitakufanya uelewe. Usitie shaka. Haya, so utaenda consultation kwanza, watakufanyia blood test.
Naam.
Lazima ufanyiwe blood test, wajue levels zako za damu kama ziko sawa, ndo wakufanyie. Watakutuma ufanye ultrasound, waangalie ka organs zako ziko sawa kwanza. Hiyo ndio kitu moja nilipenda na hiyo place. Tukaangalia kila kitu kwa sawa, cause ka damu iko low hawatakufanyia, cause unajua unaweza bleed a lot. Haya, so siku ya surgery sasa nikafika hapo mapema saa 5, ndao sisi tukaingia kwa operation room. Uoga ilinigonga ile proper. Juu hujawahi fanyiwa operation maisha yako yote na ndio unaenda hapo. So nikaingia ndani, meza ndio hiyo hapo. Nilikimbia aje?
Ulikimbia?
Ya, nilikimbia, lakini wakakuja wakanituliza, unajua vile kwa procedure room inakuwa, wakuangalie waseme lazima wa mark na surgeon sasa aseme
Ehe. Kwa hivyo sasa mafuta yanatolewa vipi?
sasa ndo tunaelekea hapo dada.
Ehe, tuelekee hapo kwa sababu pia hatuna muda mwingi, lazima tumsikie nyanya.
Okay, sawa. Wanatoa mafuta kwa tumbo na huku nyuma kuna shimo wanavuruta through liposuction. Hiyo ndio inaitwa liposuction.
Unadungwa.
Yeah, utadungwa anesthetics ya kulala nusu, kama mimi nilifanya under local anesthetics, hiyo ni kulala nusu. Then wanatoa kuna shimo hapa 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 hapa, but ndogo si kubwa, na pia kwa mgongo, then wanaivuruta. Hivyo tu, procedure ya 1.5 hours because nilikuwa mdogo.
Sasa baada ya kuvuruta mafuta kwenye tumbo, wewe ukaongeza kwenye makalio.
Yes, nikaongeza kwa hips.
Na unakaa vipi? Inapona baada ya siku ngapi?
Itapona after 6 months. Sahii tuko 7 weeks, lakini niko sawa. The first 6 weeks, 4 to 6 weeks haufai kuketi kama umekewa mafuta huku na huku, juu inafaa isettle.
Sasa nyanya, hebu hapa ingia sasa.
Inafaa itulie.
Mimi ninaishiwa nguvu. Sasa kama huketi, yaani waishi vipi kama huketi?
Ilikuwa ngumu, especially the first 4 weeks because nilianza ka after wiki ya 4. Unalala na tumbo pia, huku hufai kuguza, unalala na tumbo, tulikuwa tunaoshwa the first 2 weeks ni kuoshwa na hiyo place nilifanyia surgery.
Unoga vipi?
Unaoshwa vizuri hadi kwenda kwa choo unasaidiwa.
Kwenda unakamuliwa.
Hapana.
Manake sasa ukijipiga
Nyanya, kengele yako hii, mimi nataka nikupeleke laipo, uache kuvaa hayo madera.
urongo. Urongo. Hakuna mahali pananiuma. Tongeo changu kula kwangu mwenyewe, mkono wangu menya, mkono wangu tia mdomoni, sina shida.
Huna shida.
Sasa we kwanza ngoja nikwambie. Sijakataa, manake haya ni mambo yenu mwajifanyia. Mimi sijakataa. Lakini Mungu hawezi kukuumba ukiwa kabisa kamili. Ndio maana ameweka kila kitu kwa mtu mmoja, kila kitu amekiweka. Ndio usijue mfano wa Mungu. Siku zote tunasema huyu Mungu ni nani?
Naam.
Si ndio? Hiyo ni kazi wanajifanyia wapate riziki. Saa nyingine inawafanyia vizuri, kama vile wewe sasa wamekuweka katika mitandao, wanavutia wateja, lakini kuna wale ambao wameaga dunia. Swali ni je, manake hujatujibu. Mimi haswa, mimi Kadzo, niamke tu niende nikatolewe mafuta ya tumbo, siumwi na tumbo?
Lakini anasema mwenyewe ni kwamba nguo ilikuwa akivaa anaona
Nguo gani? Nguo za shonwa mpaka sasa, nguo gani? Hii nguo si watu waiongeza ama wanaipunguza? Manake kama ulijifanyia hivyo kwa sababu upendwe na wanaume, Nakwambia ukweli, hawakupendi, wanakuchezea shere.
Labda tumuulize, wanaume wanakufuata
Aha. Ah, tuliza hapa na hapa nacha tujibu.
Nakwambia kwa sababu gani?
Aha.
Mwanamume hapendi ati kwa kuona mwanamke mmoja. Acha nikwambie ukweli.
Ukweli, ukweli hiyo, ukweli.
Kuna yule atasema alitengenezwa tumbo, huyu yuko sawa. Kuna yule anasema nataka huyo wa tumbo, si ndio?
la gurudumu.
Exactly.
Kwa hivyo kama nilitengeneza mimi, je, nimetengeneza mimi nafsi yangu ama natengeza kuna kitu nakitengezea?
Yeah. Kitu. Haya, nimetengeneza nafsi yangu na kwa sababu ni unajua ikikuja kwa binadamu, ukiwa happy, when you're happy kila kitu inakuwa happy. Ukiwa positive, mi huita hii kitu investment. Na example nzuri nitatumia ni kama kununua gari ama shamba. Wengine watanipinga, lakini kwangu niliconsider ka investment. Wanaamini sana, wana yes.
Oh, hii sasa.
Hii ya kutoa mafuta kwa tumbo ni kama kununua gari.
Yes. Yes.
Muongo.
Nikwambie mbona.
Muongo.
Nikwambie mbona.
Sekunde moja, sema.
Wacha niwaambie mbona. Wacha niwaambie mbona.
Haya.
When you are happy, kila kitu around you inakuwa happy. Ukiwa positive, una attract the good things.
Kwa hivyo hivi sasa wewe una raha kabisa.
Raha kabisa. Na feel happy. Unajua unaji appreciate. You feel gratitude about yourself. Like unaji appreciate, you feel confident.
Hivi wewe ukila viazi karai, ule mikate, tumbo halitanenepa?
Walafya wanajitokeza.
Halitarudi. Halitarudi because wametoa fat cells. Yani unless ni kule tu ile sana sana sana.
Huyu amejitengeneza naye, ona vile tulivyokuwa twaja, kila mmoja ako hivi. Lakini hata hivyo hivyo kuna wengine wameniangalia pia mimi.
Nani akamwangalia Mikazo jamani? Hata mwelekezi Jonte amesema anapendeza sana.
Wako wengi bwana. Naona
Oh, asante.
Amesema tukimaliza gumzo la Sato pitie kule nyuma kuna mahali panaitwa gallery.
kudanganyana tu.
Okay, nice.
Anataka namba.
Yeah.
Jonte nimefikisha.
Nakwambia Jonte, kuna mwenye alikuja hapa alikuwa mwenda azimu na bado alimpenda. Jonte hana hachagui.
Haya, lakini si
Mtazamaji, tuchukue mapumziko mafupi, tunarudi na mengi kuelewa zaidi kwa nini wanawake jamani wa kisasa wamejitosa katika haya maswala ya kuongeza urembo, kushindana na Mola. Usiende mbali. Ai, mtazamaji, karibu tena jamani. Hapa tunazungumzia swala zima la kuongeza urembo na tuko naye Miss Omut ambaye bila shaka yeye amepitia katika hiyo procedure, ametolewa mafuta huku kwenye tumbo akaongezwa kwenye makalio. Anasema bado hajapona, hiyo vumilia vumilia tu, lakini uko sawa mama, isije ikakuwa tunakuumiza hapa katika gumzo.
sawa.
Mbona naumie?
Niko sawa.
Kwa nini?
La kujitakia.
Lakini lazima tumjali, na ndipo hapo labda wengi watauliza madhara yake ni gani?
Madhara inakuwa 2 weeks after procedure. Usipofanywa hizo massages, unajua fats ziko in solid form. So before waanze procedure wanadunga vitu huko ndani ikuwe iliquify, then waivurute, wavurute, wavurute. So unafaa uende hizo massages zinaitwa lymphatic drainage massages. Usipotolewa hiyo the fluids, unakuwa na kitu inaitwa seroma ama fibrosis. Hiyo tu ndio inaweza kuwa madhara ya after hapo. But sasa pia kuna the recovery journey. Huwezi kaa, especially kama umetoa mafuta umekaa huku chini, huwezi kaa the first 4 to 6 weeks. At least yangu ilikuwa 4 weeks. Sahii niko 7 weeks. Utakaa, itabidi ulale na tumbo, ufanye kila kitu ukiwa uko kwa tumbo ama umesimama, kukula ni kama umesimama ama umepiga magoti. Yeah.
Sasa hata hilo tumbo lenyewe, maanake hilo tumbo pia si lilivurutwa mafuta. Si hilo pia bado linaumia.
Linaumia.
Alafu kumaanisha ukikaa linaweza furiana kwa juu.
Sasa ukikaa, chenye mwili itafanya, kwa sababu huwezi pewa mafuta ya mtu mwingine na mafuta ni yako ya mwili, mwili itaabsorb hiyo mafuta. So utakuwa umefanya zero work. Umeenda umelipa hiyo pesa yote, umefanya procedure.
Ulilipa pesa ngapi kwanza?
Procedure ni 690,000 Kenyan shillings, lakini mi huambia watu kuwa na 800,000 to milioni 1.
Kwa hivyo uliweka pesa mpaka takriban milioni 1.
Milioni 1.
Aha.
Namwona hata Steve ameanguka, ameshtuka jamani, akashindwa milioni 1 naitaka mimi, lakini milioni 1 yote ukaiweka hapa.
Fresh.
Na ukisema kwamba hii ni investment kwako, unawekeza nini hasa? Utafaidika na nini? Je, hizi ni hela ambazo zitarudi kupitia mwili wako ama ni kipi ambacho utuambie Omut?
Ama.
Ni investment vile nimesema, kwa sababu number one, kama unataka wealth, mi husema wealth ama the good things in life inaanza na we mwenyewe. And kama we mwenyewe you are not happy, hakuna venye uta attract vitu nzuri. So saa hizi mi venye niko na feel happy na nimeanza kuona vitu nzuri. Nafanya biashara ya Airbnb. Hiyo ndio nafanya. So nilikuwa na save pesa hivyo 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 hadi ikafika.
Na nikaamua basi. Sasa ndo hiyo.
Kuna wakati ambao ulipitia uchungu katika hiyo hali ya kwamba huwezi ukaketi chini, lazima ulale, ukajiuliza jamani, ni kipi hichi ambacho nilichokifanya?
Yes, yeah.
Ushaijuta?
Hiyo iko, yes, nishaijuta tena sana kwa sababu pia kuna hii special garment tunavaa nguo inaitwa faha yenye unafaa uvae after liposuction na utavaa hadi miezi ya 3 to miezi ya 6. Juu kuna, unakumbuka wamekutoa mafuta kwa ngozi, so the skin is loose. Inafaa irudi kwa muscle. So unafaa uvae, hata vile tumeketi hapa nimevaa ndo ituck in vizuri. Usipo unasikia ni kama imeachana, of which ni uchungu. Hiyo ndio madhara ingine pia.
Kwa hivyo unavaa wakati wote.
Navaa wakati wote, but ukiendelea kupona una alternate. Unaweza vaa mchana, usiku uvae another kind. Ziko type mingi sana. Ndio maana nilikuwa naambia watu procedure ni 690,000, lakini unafaa ukuwe na pesa kiasi above, cause kila siku unaenda ukiwa mdogo. Mimi nikitoka surgery sikuwa hivi. Naendelea nikipungua pungua pungua nikiongezeka for the better.
Kwa hivyo baada ya miezi 3 matumbo yatakuwa wapi na mafigo? Maanake kama wa mdogo. Alafu hili jambo umelifanya tuseme ni kumaanisha mtu kama wewe ulilifanya hili jambo ni mtu ambaye amemaliza kuzaa hata zaa tena, ama bado utakuja kushika mimba hii tumbo ifure tena. Maanake kushika mimba pia ni kubadilisha maungo. Wewe ushamaliza kuzaa?
Hapana, sijamaliza kuzaa, niko 24 years young na nitazaa, si mmoja si wawili, labda watatu.
Uko na watoto tayari?
Hapana, sina watoto. Sasa advantage ya hii procedure ni wametoa fat cells. Mungu akinijalia nizae vizuri, nikifunga tumbo vizuri, after one month nitarudi kwenye nimekuwa. Na pia isiporudi kwa vile nilikuwa na ninataka kurudi vile nilikuwa before kuzaa ama nini, nitafanya tena.
Tena milioni nyingine?
Lakini hili jambo Frida, kwa sababu ametaja miaka, yeye ni wa miaka 24.
Naam. Naam.
Tukiangalia haswa kizazi cha sasa na mtoto wa miaka 24 hana pesa. Pengine awe anasikiza hili jambo na ni ule mtu anajitumbo saa hii, anafikiria na mimi vitu nitatoa wapi pesa na mimi nataka nirudi kama yule vile yuko.
Nitatoa wapi milioni 1?
Je, jambo hili katika hawa wasichana ambao wanatutazama saa hii linawaletea mwelekeo gani haswa ndo aseme naliacha lile, manake si wakati wangu, ama kila mmoja na riziki yake.
Naam. Ni swali zuri sana kwa sababu
Kwa sababu litakanganya wengi akili. Kwa mfano kama mimi nikisema nimemaliza kuzaa sasa nataka kurudi msichana, je, sura yangu itanikubalisha? Manake tumbo nitalivuta ndani na sura yangu itarudi mtoto, akili yangu itarudi mtoto, matendo yangu yatarudi mtoto. Manake navifanya hivi vitu vinipatie faida gani?
Naam.
Mungu alipokuwa ananiumba alijua kabisa Kadzo anastahili kwa hivi. Nimekwambia kwanza sijalikataa lako, manake ni lako. Lakini anajua kabisa Kadzo anastahili kwa hivi. Na ndo Kadzo awe hivi, kuna mtu bado atamwangalia. Ingekuwa paka tubadilishwe maungo ndo tutongozwe, basi wengi tungekuwa hatujaolewa. Kusema la ukweli.
Lakini hebu tumuulize Miss Omut, wakati ambapo ulikuwa hujatolewa yale mafuta na sasa tuingie sasa katika hii mambo ya kutongozwa. Uko na mchumba?
Hapana.
Hauna.
Sina.
Na sasa hii wanabisha hodi ama mbona dadako yuacheka? Anatudanganya. Wanabisha hodi ama ndio hawabishi tena?
Wako, si ati wako. Wanabisha hodi iko, lakini si unajua bado sijapona, sitembei hivyo vizuri venye una na akodi kwa swali yenu hivyo ndo najibu, lakini kwa sasa hiyo haiko anywhere near me at the moment.
Oh, haustahili kunini?
Sasa hii ni mimi ni biashara, shule hivyo.
Kwa hivyo daktari, ngoja nikuulize. Daktari pia mbali na kukupatia masharti ya kutokaa, kutofanya nini, alikuambia pia kuna masharti ya kutopata mchumba ama kutofanya, tutasemaje jamani, kutofanya mapenzi tuseme kwa muda wa dakika, kwa muda yani muda gani, miezi mingapi?
Miezi mingapi?
Hapana, hawakusema, lakini according to venye najua wiki mbili.
Naam.
Wiki mbili unaweza rudi back to normal.
Lakini kama mwezi mmoja huwezi kaa, sasa wiki mbili itakuwa vipi?
Sasa kuna
Kwa sababu inategemea na vile unavyofanywa.
yes.
Unaweza fanya hivi kumbe mafuta yatoka na huko nyuma.
Nyanya saa 12
Tusidanganyane.
Sasa kuna
jamani.
aya, wacha niwaambie.
Ufanya hivi mafuta yote yanatoka.
Kuna yani ukweli ukiharibu ni hivyo umeharibu. So kuna a special pillow inaitwa BBL pillow unapewa. Nimeonyesha yote kwa YouTube yangu at I am Miss Omuts. Kila time naonyesha kila siku, hata saa hii kuna vlog huko. Kuna hiyo pillow unapewa, Unafanyia activities, unakaa hivi vizuri, unakalia lakini mapaja. Unaweza endesha gari. Kama mimi after 2 weeks nilirudi kuendesha gari kidogo, nikaenda kuangalia biashara zangu ya BNB, Kiambu Road, hizo zote huko.
Sasa unakaaje? Kwa mfano tukiwa kwenye gari, si ndio? Hii gari si huku umekaa, mapaja yako huku, ama mimi naionaje gari kama unaipeleka?
Lakini kuna hiyo pilo.
Sasa tuseme hii ndio pillow, sijui nitaelezaje. Umeiweka hapa kwa mapaja. So unakaa hivi, hii yote imehang kwa hewa, then unaweza backrest.
Sasa una drive vipi?
Aha.
Vizuri tu sana.
Huu ni utumwa.
Haya, hebu
Huu ni utumwa.
ehe, lakini hebu nikuulize, je, unahisi sasa tutoke kwako tuje katika mazingira ya sasa ambao wanawake wengi wamejitosa hapo na jamii pia vile vile, unahisi kana kwamba pale ambapo tumefika ni kwamba haya mazingira ndio yanamchochea mwanamke kufanya mambo kama haya?
Okay.
Kwa nini hatuoni kwa ukubwa sana wanaume wakijibadilisha? Kwa nini inakuwa ni sisi wanawake? Asubuhi tumebadilisha uso, mara tumebadilisha makalio, mara tumebadilisha. Kwa nini? Presha inatoka wapi? Ni hawa wanaume ukweli ama ni kina nani?
Inaweza kuwa pia like mchango ya inaweza changia hiyo, inaweza kuwa sababu, lakini sasa mimi nitajibu kwa vile mimi nilifanya. It was my decision hiyo yote, na utashangaa dada, ukienda kwenye hizo hospitali wanaume pia wako wanatoa mafuta kwa
Wanatolewa nini?
Kwa vitambi.
tumbo. Yes, vitambi zote hadi huku juu, unajua kuna hiyo ya wanaume inakuwa ni kubwa. Wanatoa, wako wengi sana, ni vile tu hawaoneshe, hawajitokezi.
Ni kwamba hawajitokezi. Bikazi, unasemaje kuhusiana na hili? Kwa sababu kila uchao tunasikia hivi visa vimeongezeka, na sana sana wana mitandao, wana walimbwende pia vile vile wamejitokeza, lakini inatoa picha gani kwa ule msichana wa Zariguta, ule msichana wa Kilifi kule ndani ambaye yeye labda hakujua kama kuna shida yoyote kuwa na tumbo ambalo lina bingiria kama hili lako?
Wala sina shida nalo, manake sitabadilika. Lakini kusema la ukweli, wacha kila mmoja acheze ngoma na mahali pake. Kwa sababu gani? Siwezi mimi kujilazimisha kufanya jambo ambalo ninalifanya kwa sababu ya mtu, si kwa sababu ya roho yangu. Mimi kama mimi nimelelewaje kwanza? Kwa sababu nikisema naanza sasa kujibadilisha, si ati najibadilisha kujifurahisha, but najibadilisha kwa sababu kuna mtu nataka nione. Kadzo yuko hivi leo, jana alikuwa hivi. Kwa sababu hebu nikupe tu mfano mzuri. Huyu amesema na miaka 24 tayari ashajifanya hivi. Kitambo afike miaka 30 atakuwa mpaka meno atakuwa ametoa, ameweka ya yellow, kwa sababu kuna kitu kitamsukuma. Leo nafanya hiki, kesho nitafanya hiki, kesho ili mradi tu wewe unaona anajifanyia mwenyewe, lakini kuna kitu, kuna mahali watu wanasema yes, yes, kama vile amesema katika mitandao.
Na ndipo hapo sasa hatuambii ukweli Omu.
Kama saa hii, ngoja nikwambie, kama saa hii hata anaweza vile tunatazamwa, ambao basi tunamtaka tuvalie nguo huyu, atuuzie nguo, si ndio?
Naam.
Kwa sababu ya shepu yake imeenda sawa sawa. So ukiona mtu amefanya kitu mwaka, si ati amekifanya tu ati kwa kuwa mimi nimenunua gari ni sawa sawa na gari. Gari utajibeba, utafanya biashara, safari utaenda. Lakini hili tumbo kama haya mafuta umeyatoa wajipaka. Tusidanganyane hapa. Gari utajifaidisha nalo, kutoa mafuta. Kutoa mafuta.
Haya, haya.
Atajipaka vipi mafuta na nini amewekwa kwenye makalio?
Kwani alikwenda kutolewa afanye sasa ndo ajipake. Kageleni tele ka 5 liter. Kakarudishwa kwa huku nyuma huku. Ndio kutatizana huko akili. Kila mmoja ndugu yangu, wacha nikwambie.
Lakini naam.
Ishi vile unavyoona uko sawa. Bora huumi, mimi husema, bora hili tumbo haliniumi, wacha ikae. Kabisa, manake hata
Lakini yeye anaona ako sawa jinsi alivyo hivi sasa.
lakini hayuko sawa, honi hivi tunkaa si tuntulia yuko hivi.
Ah, niko sawa jameni.
Mbona wasaga?
Kwa sababu oh yeah, haya, acha nijibu hiyo at least. So, hivi ndio niko, hivi ndio mimi niko, umri yangu inanikubali nikae hivi. Hivi this is the new shape. Hivi ndo inakaa iko. Na maybe haelewi, of which ni sawa.
Naam. Haizi elewa.
Hawezi elewa.
Si ati kwamba sielewi, waja zeeka vibaya wewe.
Labda hapana.
Hey.
Labda haelewi
Afadhali mimi.
Ngoja tumsikize.
lakini ni sawa. Labda haelewi lakini ni sawa. Venye nimesema, ukiwa happy, ukifurahi, kama saa hii kwa may God forbid upate accident, kitu ifanyike, utafanyiwa plastic surgery pia.
Naam.
Labda ujigonge nini nini, so ataika kubalance kwa sababu utaki ukuwe unatembea na unasikia vibaya. Ukifeel vibaya, ukifeel low, Unatoa negative energy to the world. Hautapata chenye unataka. Hivyo ndo naamini.
Kwa sekunde moja Moods, tunachukua mapumziko mafupi, lakini kwa sekunde moja ulihisi kana kwamba unashindana na Mungu?
Mungu ana sababu, Mungu ana sababu kwa nini. Ngoja nikwambie mwaka.
Ah, hapana.
Anashindana.
Hapana. Juu kama tulikushindana na Mungu inamaanisha ningebaki vile nilitoka kwa tumbo ya mamangu mdogo hivyo.
Si ndo kushindana huko?
Lakini pale
Lakini hapana, huwezi sema hivyo ndo nilikuwa nakaa hadi wa saa hii. Tumeenda tukichange, tukichange, tukichange. Wewe unaona hivi venye uko unakaa vizuri, lakini pia ni ukitoa utakaa vizuri zaidi. Ni hivyo tu ndo iko.
Mtongozwe na nani?
Hakuna kutongozwa. Si lazima, si unasikia mimi sasa nimesema si ati nahitaji.
amesema si lazima kutongozwa.
Wanaume anasema wampanga laini.
Walikuwa even before.
Haya, kabla mpigane jamani, yale maji mlioitisha yameletwa.
Hakuna cha maji hapa.
Okay.
Mtazamaji, tuchukue mapumziko mafupi, tunarudi na mengi, na pia tutamsikiza pacha wetu jamani, Lofty Matambo akiwa kule Thailand, atujuze pia wanatai wanabadilisha ama wamejikubali. Usiende mbali.
Sana pacha wangu kutoka Nairobi, karibu Thailand, Bangkok. Hapa niko Makasana ambapo ninazungumza na watu mbalimbali, wenyeji na hata wageni, watuambie maoni yao kuhusiana na mada yetu ya leo. Namuona pale Bikazo Ndundi, nyanya yetu ametoa maoni mazuri kabisa, amesema atawakata kama upanga ama msumeno ambao unakata mbele na nyuma. Kwa hivyo nitachukua maoni ya watu, manake ni sehemu yetu mpya kabisa kwenye kipindi chetu kipya kabisa ambacho kilikopolewa wiki jana tu, ni Jumamosi ya pili, na mimi nimesema japo niko mbali zaidi ya saa 10 angani kutoka Nairobi, nitachangia kutoka hapa Thailand. Kwa hivyo niruhusu niseme na wawili watatu, manake sehemu ni ya Zungumza Usikike ndani ya Gumzo. Tuwasikilize.
I wouldn't really encourage any woman to do that because you don't know what the products are made of. And we seem to have many women who are actually or unfortunately have gotten to the point of dying from BBL just because you don't know what products are made for, they're made of. So yeah, I personally don't think you should go for them. I believe it's important for a woman to appreciate how she's created and yeah, just value herself.
I respect everyone's decision. Kama mimi kama mtu wa saikolojia, we encourage people to do what they feel it's right. If whatever you're doing makes you feel comfortable, just proceed and doing it. What I'll encourage, uifanye kwa hospitali yenye iko sahihi.
Do you Okay, so expensive like how much?
But it's not expensive also. Just note we start around 10,000 baht.
Kwenye Zungumza Usikike ndani ya Gumzo niko na binti mwingine nimempata hapa Thailand, atatuambia jina alafu atuambie maoni yake ni gani. Tell us your name and we've seen so many people come to Thailand for butt enhancement, for boobs enhancement and other procedures to make them probably more beautiful than they thought they were. What is your take on that? Your name first?
Cookie.
Full name?
Full name? Kanipa Tengnama.
Kanipo Tenema Kuki.
Yeah.
Okay. So what do you think about people coming to Thailand to enhance their beauty, including butt enhancement, boobs, and all that?
From my, it's just, I'm not sure because I'm just, it's just normal for me to everyone have their surgery and have the big, and this is because this let them be happy or everything that whatever from my so
Is it a lot here in Thailand?
it's normal. And surgery is also, you don't know.
You did surgery.
It's my nose, right?
Your nose. How was it before?
It's very flat.
It was very fat.
Yeah, let me
So you like your nose now? You like your nose?
I love my nose. Let me, I love it very much.
You love it?
Yeah.
How much did it cost you to rectify your nose?
I pay for 50,000 baht in Thai baht because I in Thai baht because this is quite high price because I use the good quality about the doctor and they have many things, many a lot of things this one.
In Thai baht?
But the price we they have like many many or how do they quality? I use a good quality.
Okay.
Yeah.
So kwa wale ambao hawajui pesa, 50,000 baht ni kama 200,000 za Kenya. Kwa hivyo alitumia shilingi 200,000 kutengeneza pua. I love your nose, Cookie.
I use my bone in my bag here.
Oh, you use your bone from the back?
That's why I pay a lot. And I put it right, right, right.
Oh, the cartilage from your ear, it was brought to the nose.
The young bone, I put it here. It is a silicone and it's gonna be today it's gonna be like a shape. It's very good. It's be like a Natural, the way.
I wish I could see your before and after. Anyway, so you call people, so many people to come to Thailand to do that?
Oh my God. Whatever you can do, everything. So you can come and try to surgery is here, is very good quality and everything. Let's try.
Okay. Bring the camera, we see the nose. That's Cookie's nose. Cookie. Thank you, Cookie, for your time. Eh?
You're welcome.
Mbona simwamini huyu pacha yangu eh?
Lofti. Lofti, rudi kwenu, kizungu kiachie wenyewe. Maana umekidema dema.
Umemsikia amemwita nani? Cookie Cookie.
Cookie, cookie, let me see your nose. Babu, panda ndege urudi.
Kazi njema jamani pachangu.
Lakini
Lakini umesikia amesema kabla haujatoa hoja yako, amesema kwamba anafurahia na alibadilisha pua na pua lake sasa linamfurahisha.
mkweli. Mkweli.
200,000 hizo zimeenda kwenye pua peke yake.
200,000. Urongo si kazi. Lakini ngoja nikuulize, pengine mimi sitataja miaka, sije watu wakaanza kusema oh, kumbe nyanya, kumbe ni mdogo, kumbe nyanya ni mzee. Sasa hiyo surgery tuseme kwa mfano, mimi nataka kufanya.
Wataka pia wewe?
Je, kuna miaka ambayo mtu anakatazwa kufanya? Kwa sababu saa nyingine watu kama hivi saa hii mili imenenepa, pressure si kama zile za kawaida, wengine wana magonjwa tofauti tofauti. Sasa watu ni umri gani ambao unafaa haswa ule mzuri wenye nikienda mimi nitafanyiwa bila wasiwasi, ama ni vigezo gani ambavyo nikienda nitaambiwa huyu ni mfupi hafai, ama huyu ana pressure hafai, ama huyu ana hivi hafai?
Na pia hospitali.
Na ni hospitali zipi? Manake si kila mahali nasikia kuwa vinaweza vikafanyika.
Yeah.
Hata kama madaktari wako kila mahali, lakini kuna wale maalum. Sasa kwa yule ambaye pengine anataka kufanya na ana hiyo miaka sijui, unamwambiaje?
Haya, nyanya ashasikia jamani. Naona ni kama wataka kufanyiwa pia wewe.
Haya, haya. Watazamaji.
Msaidie, amesema hataki tena kuvaa madera 2025.
Mimi na nini kwa mtazamaji, mimi sitaki.
Wewe hutaki? Haya.
Watazamaji anataka huyu, tutampeleka after hapa.
Mimi si nyumba nifanyiwe renovation tafadhali.
Haya.
Tutampeleka, ni sawa.
Haya.
Haya, sasa before hii procedure, hii surgery, kuna vitu unaambiwa. Nilikuwa nimewambia kuna damu wataangalia, watakufanyia hizo scanning nini nini. Miaka pia ni factor. Yaani ukiwa mdogo tuseme 50 and below ama 40 and below. Kama mimi nakumbuka surgeon wangu alikuwa ananiambia 40 and below ni sawa, utapona haraka because unaona wewe ni mdogo, immunity iko sawa, nini nini. Hiyo iko sawa yote. Haya, then kuna njia ya kuthibitisha hospitali ama surgeon kama ni ako qualified.
Yeah.
So kuna venye unaandika hash jina ya surgeon hivyo hivyo, na pia facility inakuletea. Another thing ni experience. Unajua hii mahali inakuanga watu wamefanyiwa, at least unajua huyo amefanya hapo na hapo ni sawa. Lakini pia si unajua binadamu ni binadamu, kitu inaweza fanyika.
Kweli, kwa sababu hata hao wamesomea, lakini mara nasikia kama kuna mmoja aliaga dunia. Madaktari pia ni binadamu, hiyo sikudanganyi. Sasa huyu daktari si ati kwamba ako 100%. Yeye pia anabahatisha. Ni ile hata kama umempatia milioni 1, lakini mpaka hii kazi hakikisha amemaliza, ndo hii milioni 1 anaikula kwa radhi. Si ndio? Kama vile ulivyosema unaweza fanyiwa, kwa mfano vile ulivyofanyiwa. Mungu naye pia halali na mtu yualala peke yake. Uje upate ajali. Unasikia? Kitu cha kuwa kwanza mpaka akitolewe ndo kiekwe vizuri. Utasikiaje wewe kama mwanadamu?
Na ndipo hapo sasa nyanya nataka uzungumze na wasichana, kwa sababu kuna wengine ambao ni pressure tu, si eti mtu ako na tatizo lolote.
Ni ile tu fanya fanya.
Ehe.
Fanya roho yako fanya.
Sasa tutawasaidia vipi?
Ndo haswa ajue hata kama hana pesa ako sawa. Na hata kama ana pesa sio lazima afanyiwe.
Zima, yes. Sio lazima, ni ukweli.
Huwa mnawaambia?
Tunawaambia, na hata ukienda consultation before surgery kuna kitu inaitwa consultation. Utaambiwa hizi zote. Unaweza ambiwa si lazima ufanye, uko sawa. Kuna wengine huenda na uambiwe hapana, wewe utafanyiwa juu ya maybe hii na hii na hii. Unaambiwa uko sawa hivyo venye uko. Mahali nilifanyiwa niliambiwa vitu zote.
Lakini Omut, labda tuite pia labda ni uvivu, kwa sababu pia binadamu wa sasa ni kama tuko na uvivu.
Aha.
Kwa nini mtu asifanye tizi?
Okay, sasa tizi haiwezi kupa hiyo shape venye inafaa.
Lakini tumewaona.
Hiyo hatuta hapana. Itakupea lakini utakuwa, kwa Kiluhya tunaita kustunya. Utakuwa hivyo. Una bas.
Utatoka madonge madonge.
Huwezi kuwa, utaweza kuwa lakini haitakuwa hivyo perfect, itakuwa seamless. Ni sawa kuna wenye wanaenda of which ni sawa maybe hawawezi afford nini nini na labda hawataki kuchange maumbile.
Lakini kwangu, because tunaongelea about mimi, gym haikuwa kitu yangu.
Na unahisi kana kwamba kuongeza urembo kunaweza dumisha ndoa?
Ni venye sijaoleka bado, lakini nadhani naweza.
Wewe hivi sasa ambao wanakutongoza ni wanaume ambao wameoa ama ni wanaume ambao hawajaoa? Kwa sababu pia hawa wanaume ambao wameoa, wiki jana wanawake walijitokeza katika
Unajua.
Kweli
gumzo wakasema sisi tumeolewa, tumejifungua, mili imebadilika, wanaume wetu sasa wanaendea hawa wenye viuno vya nyigu.
wanaangalia
Oh.
Sasa wewe kama Omutsi, bila kudanganya na kuweka kila kitu wazi, wanaokutongoza hivi sasa ni hawa kina Jonte ama ni wazee?
Ehe. Oh, kina Jonta ndio wenye hawana mabibi.
Huyu Jonte hana huyu.
Lakini Nairobi soko chafu hili. Huwezi jua kama mtu ameoleka hajaoleka, lakini naamini wangu ni wenye unaweza ona.
Unaweza ona tu. Ehe.
kwa sura kwanza una
Kwa sura wewe ni kina Omutsi, mbona ujitokezi wazi?
Mbona una
Tunataka kujua kama kuongeza urembo pia kunaweza dumisha ndoa.
nadhani inaweza dumisha.
Nyanya, unasemaje?
hakudumishi kama huna akili. Sasa kwani tutakula shepu katika ndoa? Tutakula shepu, watoto watasoma na shepu, ama ni akili itakutuma ukafanye kazi watoto wako wasome?
Lakini mwanaume akikuona hapendezwi na akili, anaona anapendezwa na anachokiona.
Nani alikwambia hawa wanaume wanapendezwa na shepu? Hawa hamwajui. Na ndio maana kama nitawaambia na munielewe. Kwa nini mwanamume atoke kwa mwanamke huyu aende kwa mwanamke huyu? Na huyu ana shepu kabisa, ako sawa kabisa, na mbona ameachwa ameenda kwa mwanamke huyu? Wanaangalia tabia ya mtu. Maumbile ni ya Mungu tu, manake hata yeye hajui kama ataumbikaje baadaye, manake hujafa hujaumbika.
Naam.
Sasa akijua hii ni tabia nzuri, naweza kaa na huyu, tukikaa kwa meza tunaongea mambo yaelewane, anajua ni mwanamke.
Lakini umesikia pia hao wanaume hata wao pia wako wengi wamepiga foleni. Sasa pia sisi wanawake na sisi wanawake.
Sijakataa. Mimi ndo nimekwambia kuna mmoja amesema yeye ni mwanasaikolojia wakiwa Thailand. Amesema mtu anafanya kitu kile kilichomridhisha roho yake.
Naam.
Sasa kwa mfano mimi tunajisemea mimi, manake mimi ni wa jamii ya kwetu. Mimi leo hii, manake hata hawa madaktari wenye wanaambiwa mahali aliyefanyiwa huyu mtu akawaga dunia washikwe, hawana makosa. Mimi naweza sema hivyo kwa sababu kwanza naenda pale sio chini ya miaka 18, ana akili zake na anajua chenye anakifanya.
Ana akili zake tena.
Pili, amejitayarisha kabisa, kuna ndio na kuna la, hilo aliweke wazi. Halafu mimi sasa kama mimi, jamii yetu saa hii twakitangaza kifo cha Kadzo, alikufa kwa kubadilishwa maungo, jamii itabebaje? Ni nini kilinifanya nikaenda nikajiongeza? Mwenyezi Mungu atusamee, nipe umri alioniwekea. Ni nini kimenifanya mpaka nikafanye hivi? Wanangu wanalia, mama alikufa kwa ugonjwa gani? Alienda akabadilisha maungo. Nini kilimfanya mamako? Alikuwa amekosa nini? Kula alikuwa hali? Manake ukifanywa operation kwa sababu una ugonjwa wa koo, hiyo ni sawa.
Ushaifikiria kitu kama hiki?
Nishawahi fikiria.
Sasa yule aliyefanywa operation sasa hii pengine anatutazama, amezaa watoto kama wanne wote operation. Na unajua operation zingine zilienda hivi zikaenda hivi, na yeye anataka na yeye afanywe kama hivi. Hamjui kuna vitu sawa tunavitazama kwa mtazamo tunaviona, lakini mi naona zisiwasumbue sana.
Haya.
Sisi tumeumbwa na Mungu na alikuwa anajua na sababu.
Haraka upesi, mwelekezi asema tuko na dakika 2. Jamani, Biblia inasemaje? Vitabu vitakatifu vinasemaje kuhusiana na haya?
Tuliumbwa kwa mfano wa Mungu na tusisumbuke kwa jambo lolote lile.
Kwa hivyo hivyo Mutsi yeye hayuko katika mfano wa Mungu.
Mimi sijamhukumu, anayehukumu ni Mwenyezi Mungu. Manake tunaambiwa tusihukumu. Sija kikombe hiko hicho kikajazwa kikashindiliwa nikarudishiwa.
Ukijiona hivi unaona Mungu ndani yako.
Sasa hawa ndo wanatatiza mpaka wachungaji. Anaabudu lakini hapo kishepo ati Yesu ni wewe, ni wewe, ni wewe. Mchungaji akifanya hivi jamani. Sasa amehubiri Malaki, anasoma amesoma Malaki vizuri, anahubiri Ufunuo.
Mwelekezi uko na swali, unasema tumuulize Mutsi nini jamani? Swali lako limenipita Jackson. Haraka upesi tu nakusikia. Ehe, anasema hospitali gani anataka kumpeleka mrembo wake?
Usimpeleke.
Akuje tutaongea kando, tutaenda kwenye hiyo tutaongea kando.
Hizo tunaongea kando.
Lakini ngoja nikuulize, si hata raha ya nyama ni ule ilionona?
Ehe. Naam.
Raha nyama ukishika hivi mahali pa inenepa.
Lakini si imenona sehemu ameongezea.
Lakini unajua kuna vitu vingine hapo ukiviwekelea mkono hivi visawa kweli, hivi visawa. Bwana we are fearful and wonderful made.
Made na unafanya chenye unataka, na pia si wasichana wa shape ati hawana akili, wako na akili pia.
Haya. Tukimaliza
Na hayo mafuta yenye mnatolewa yanaweza saidia vipi jamii?
Inaweza saidia sana, ndio nakwambia kama umepata accident, wacha niwasikiliza.
Tupikie.
Wacha malize. Sekunde moja.
Bembea we bembea mtoto.
Nimesema kama umepata ajali by mistake, hiyo mafuta yako ndio itatumika kukusaidia, itakucorrect.
Naam.
Unaona kama dada wetu hapo alitoa kwa masikio yake hapa, wanatumia kitu yako kwa mwili kukusaidia we mwenyewe.
Kwa hivyo mko na zile kwa damu huwa kwa damu wako na
Kwa hivyo tu store hizi mafuta, tuzistore zina
Itakusaidia ama
ile zile nini zao za kustore damu, si ndio? Kwa hivyo na nyinyi mko na nini zenu mmestore mafuta.
Na mafuta iko tu kwa mwili yako, una store kwa mwili yako we mwenyewe, ni kutoa tu watatoa na wakuwekee.
Untengeneza shepu, store mafuta nyanya.
Haya.
Nitakupeleka.
Sitaki.
Tunamalizia jamani. Hawa, tulie jamani. Gumzo la Sato bado inaendelea, dakika ni moja. Kwa sekunde moja, unaambia nini wasichana wa mtaani?
Okay.
Kwa sababu wewe nimekuuliza dadako yule pale unaweza mruhusu afanye, ukasema haa, kwa nini?
Nitaambia watu do what makes you happy. Kama unataka kufanya we fanya. Dadangu akifika miaka umri na faa, akitaka kufanya kama anasikia ni hivi hayuko sawa, ni sawa, tenda afanye. Kama itamfanya kuwe happy, tutamsupport.
Haya, kumbuka mtazamaji, tulikwambia ndani ya Gumzo la Sato tuko na vipengee vipya. Hapa kuna neno la gumzo na swali lenyewe ni ukishikwa ukifanya tendo na mke ama mume asiye wako, hilo ni tendo gani? Ama ni swali gani ile ambalo limewekwa katika mitandao? Je,
No madhara gani?
hili tutalichukua wiki ijayo, lakini mtazamaji, kumbuka tulikuwa tumekuuliza swali, je, kuongeza urembo kuna madhara gani? Na hapa katika mitandao ya kijamii namuona Direx Nancy anasema mimi hapo kwa siwezi kaa, lazima nipige magoti, siwezi, dunia shuka jamani, ninone. Ehe, Violet anasema ati 1 million kutengeneza makalio, hii haiwezekani, wacha niende gym. Mwingine anakuuliza jamani, je, upo katika hii serikali ambayo hakuna hela, wewe unatumia milioni 1 kutengeneza mwili wako? Namuona pia Pleasant anasema young men kuweni very careful, kwa sababu hawa wanawake ambao mnawaoa siku hizi si binadamu tena, bali mnaoa roboti. Ehe, unajihisi kama wewe ni roboti?
Hapo wamesema.
Elizabeth anasema mimi nijikute, nikijikuta tu munipige risasi. Bikazo, sekunde moja malizia jamani.
Mavuno siku zote hayadanganyi mtu. Kile utakachokipanda ndicho utakachokivuna. Sasa ukivuna wema utavuna ukipanda mema utavuna mema, na ukipanda mabaya nyanya utavuna mabaya.
Na ya hii ya shepu atavuna nini?
Anakaa kama robot, eh?
Atavuna nini?
Hii ya shepu atavuna stress. Manake itafika mahali shepu itakataa hiyo.
Hapana.
Hapana nini, nakwambia ukweli.
Nijibu, ni science, hauwezi. Takupeleka.
Sitaki.
Asante sana jamani mtazamaji, imekuwa ni Gumzo la Sato. Tumekuwa naye Miss Omot ambaye alifanyiwa plastic surgery, akatolewa mafuta kwenye tumbo, akaongezea kwenye makalio. Mwenyewe anasema jamani anapendeza. Na Bikazo mshauri wetu na saha pacha wangu akiwa Thailand, na siku zote niita Frida Mwaka nitaitika, usiende mbali. Tunarudi papa hapa na taarifa za NTV Weekend, lakini hii ni Gumzo la Sato.